Wamependeza mjini, siri ni mbili tu. Moja ni PMBet, pili ni PMBet na kuongezea hii ya tatu ni PMBet. Website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Huko una uwezo mzuri wa kusuka mkeka wako wewe afisa ubashiri, na hapo basi unajipatia nafasi kubwa zaidi. Kila baada ya wiki 5 Toyota IST mpya kabisa inatoka hapa PMBet kuja kwako wewe, haijalishi uko wapi, ili mradi tu uwe ndani ya nchi ya Tanzania, utasogezewa ndinga yako hapo ili upumzishe miguu, utumie gari yako kutembea ukiwa umekaa. Karibu sana kwenye update kutoka hapa PMTV. Moja kati ya habari ambayo tumeipata hivi sasa ni hii hapa. Tunafahamu mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya leo yuko Mtwara, yuko huko ananadi sera zake ambazo atahakikisha Oktoba utatiki ama Oktoba utaamua useme no reform no election. Hii kazi inabaki kwenye mikono yako wewe Mtanzania, kwa kila chama ambacho kimepewa ridhaa na INEC ya kuweza kusimamisha mgombea. Sasa alipokuwa Mtwara, moja kati ya mengi ambayo yametokea katika mkoa wa Mtwara siku ya leo ni hili la mgombea wa nafasi ya ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo, Hamad Hashim. Huyu bwana ni mgombea kutoka jimbo la Nanyumbu. Sasa amekuja na hii hapa kali kuliko yeye. Siku ya leo amesema ameridhishwa na utekelezaji unaofanywa na mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, na hivyo basi akaona ya nini mie, akamwaga manyanga akachukua huku, na maanisha kwamba akatangaza rasmi kukiacha chama cha ACT Wazalendo na hivyo kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Hii inaitwa amerudisha kadi, amechukua kadi, na hivyo furaha ikatawala pale katika jimbo la Nanyumbu. Sasa maswali ni mawili ambayo watu wamekuwa wakijiuliza bwana, wanasemaje hiki kilichotokea leo? ACT tayari imepoteza Nanyumbu, lakini vipi kuhusu vyama vingine ambavyo vimesimamisha wagombea Nanyumbu? Vimeinuka au bado nchecheme nchecheme? Huyu hapa Hamad Hashim anazungumza katika jukwaa ambalo alipata fursa pale ambapo alitangaza, bwana, mimi sasa ni mwanachama rasmi wa Chama cha Mapinduzi na si ACT Wazalendo kama vile ambavyo kiliamua kunipa ridhaa. Mimi naitwa Maria Kalonga na hizi ni update za PMTV.
Nimevutiwa na mienendo na muonekano wa chama hiki cha Mapinduzi, chama cha CCM. Nimeangalia kwa umakini mikutano ya Mama Samia tokea nimezaliwa. Nimeona marais wengi wanajinadi, wanapita mikoani, lakini kwa hii imenipa faraja, imenipa matumaini ya kwamba mama anaweza, Mama Samia anaweza. Hili jambo tuna bahati, bahati kutoka kwa Mungu. Hakina mama wa Tanzania wanaweza sana. Alianza Dr. Asha Rose Migiro, na hisi kipindi hicho sijui alikuwa makamo katibu sijui wa Umoja wa Mataifa ile. Nilimfuatilia yule mama, lakini hakuwahi kuharibu, maana hakutupa aibu kwa watu ambao walimteua kwenye kitengo kile kikubwa. Na kwa kuona hayo, Mama Samia amelichukua jembe lile, yuko nao karibu. Mimi nimekuja bila kulazimishwa na mtu yoyote, kwa mapenzi yangu ya dhati. Huko nyuma nilikuwa na nyadhifa mbalimbali kwenye CAF, nilianzia kwenye kuwa katibu wa kata ya Likokona, baadaye tukaizaa kata ya Michiga. Nimewahi kuwa mkurugenzi wa mipango na uchaguzi jimbo la Nanyumbu kupitia chama cha wananchi CAF. Na hivi sasa tokea 2019 nimekuwa katibu wa chama cha ACT jimbo la Nanyumbu mpaka leo. Ndugu zangu, nikisema Samia anaweza, nimepata majibu leo. Nimepata majibu Kigoma. Nilikuwa nafuatilia kampeni.